Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Sasa tayari yule binti anaitwa Amber Ruty pamoja na bwana yake wako chini ya polisi tangu kipindi kile nilipotoa maelekezo, lakini nimekuja kubaini ya kwamba wako watu wengi sana. Sasa kosa lile liko wazi na sheria imesema wazi kabisa ni aidha kifungo cha maisha au miaka 30. Na kifungo cha maisha au miaka 30 ni sehemu tu ya kuonyesha jinsi gani serikali isivyopendezwa na mienendo inayomomonyoa na kuvunja maadili ya taifa letu. Sasa nitoe fursa hii kwa wananchi wote walioko katika mkoa wa Dar es Salaam. Namba yangu ya simu inafahamika. Nimepata taarifa ya kwamba kuna mashoga wengi sana kwenye mkoa wetu, na mashoga hawa kumbe ndio kazi yao, wanajinadi kwenye mitandao ya kijamii. Kwa hiyo nakutangazia mwananchi wa mkoa wa Dar es Salaam unayemfahamu shoga yoyote, kuanzia leo Jumatatu mpaka Jumapili, napokea taarifa.
Bana, last week kulikuwa kuna matukio mengi sana ya wanasema kukiuka maadili au makosa ya kimitandao ya kijamii yalikuwa yanafanyika. Hii ni kutokana na zile video ambazo zilikuwa zinavuja kwenye mitandao zikionyesha baadhi ya celebrities kutoka Tanzania ambao wana clips za video ambazo hazina maadili kwenye mitandao ya kijamii, na ni moja ya vitu ambavyo vilitrend sana. Tuliona ile clip ya Wema Sepetu ikisambaa kwenye mitandao ya kijamii, lakini baadaye pia tukaona video ya mtu kama Amber Ruty ambayo pia ilisambaa kwenye mitandao ya kijamii na kuzua gumzo kubwa sana. Tuliona picha za mtu ambaye anasemekana ni Gigy Money, lakini pia Sanchi pia alikuwa ni moja ya watu ambao waliongelewa sana kutokana tu na zile picha ambazo zinasambaa kwenye mitandao ya kijamii zikionyesha kwamba wamekiuka kanuni na maadili ya Kitanzania. Na moja ya watu ambaye alipaza sauti alikuwa ni mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Mheshimiwa Paul Makonda, ambaye kupitia kurasa yake ya Instagram yalimpa taarifa Amber Ruty aweze kuwasili kwenye kituo chochote cha polisi ambacho kiko karibu na yeye, na akifika hapo aseme kwamba ametumwa na RC Makonda na apewe ujumbe ambao anastahili. Pia hii ni kutokana na ile video yake ambayo ilisambaa kwenye mitandao ya kijamii na watu kutamani kuweza kujua kitu gani ambacho kinaendelea pia. So leo Makonda amepata nafasi ya kufanya interview na baadhi ya waandishi wa habari ambao walikuwepo eneo la kuuaga mwili wa mtangazaji nguli Isaac Muyenjwa Gamba, na miongoni mwa maswali ambayo aliulizwa ni kwamba issue ya Amber Ruty inaendeleaje, na ambacho amesema Mheshimiwa Makonda amesema tayari Amber Ruty na bwana yake wapo chini ya polisi, lakini pia amepata taarifa kuna mashoga kadhaa ambao kazi yao ni kujinadi mitandaoni, lakini ametoa angalizo kwamba kuanzia leo Jumatatu mpaka Jumapili anapokea taarifa ya jina lolote la anayefanya vitendo kinyume na maadili ya Kitanzania. Hivyo ndivyo ambavyo amesema Mheshimiwa Paul Makonda. Kwa hiyo ameanzisha operation ya kutokomeza watu hao ambao wanafanya mapenzi kinyume na maumbile. Kwa hiyo kama una taarifa yoyote ya watu wa namna hiyo, pia si vibaya pia ukiweza kuwasiliana na RC Makonda ili uweze kuwa moja ya watu ambao wanatoa ushirikiano katika swala hili ambalo limekuwa likitrend sana kwenye mitandao ya kijamii. Kwa hiyo hicho ni moja ya vitu vikubwa sana ambavyo ameviongea leo wakati akiongea na waandishi wa habari ambao walipata nafasi ya kuweza kumuona wakati wa kuaga mwili wa mtangazaji huyo nguli ambaye alikuwa anafanya kazi na shirika la habari la Ujerumani. Kwa hiyo ni moja ya vitu vikubwa sana ambavyo vimetrend, nikasema anyway, sio vibaya pia kushare na wewe, lakini sio vibaya pia ukisikiliza kile ambacho amekizungumza RC Makonda. Na hii ni mwendelezo wa wale watu wote ambao wanaposti picha ambazo hazina maadili kwenye mitandao ya kijamii, na dhumuni ni kuhakikisha kwamba wanasafisha wale wote ambao wanafanya vitendo kama hivyo kwenye mitandao ya kijamii, lakini pia wale wote ambao wana tabia hiyo wanasema ya kufanya mapenzi kinyume na maumbile, kuhakikisha kwamba wanashughulikiwa. Kwa hiyo wewe ndio ambaye utasababisha watu wote wa namna hiyo kuweza kukamatwa, kwa sababu utakuwa umetoa taarifa ambazo zinastahili zaidi. Kwa hiyo ni moja ya story ambayo imetrend, nikasema anyway, sio vibaya pia kushare na wewe ambaye unafuatilia story mbalimbali ambazo zina trend Bongo na nje ya mipaka ya Bongo. Big shout out sana kwako. Dropisha comment yako hapo chini sehemu ya comment, then tutaiona kwa kauli hiyo ambayo amesema mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam. Kwako una maoni gani katika hilo? So itakuwa ni vizuri zaidi ukifanya hivyo. Asante kwa wote ambao mnaendelea kusubscribe channel yetu. Asante pia kwa wote ambao unabonyeza alama ya kengele pia kuweza kuwa wa kwanza kupata taarifa mbalimbali ambazo tunakupostia. Big shout out sana kwako.
Mwendokasi TV, we run together.
Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.